Kuna ukatili wa kihisia. Ndugu zangu wale ejigo, mnaupenda sana ukatili. Mtu amepita umemkonyeza, amekusalimia umemkuna mkono, amegeuka hivi humjui, umemshika maeneo yake ya mwili. Huo ni ukatili. Huruhusiwi kumshika mtu pasipo na ridhaa yake, sehemu yake ya mwili wake. Umepita dada, umempiga kibao cha tako pa, hiyo sheria haitaki, utashtakiwa na utapelekwa mahakamani. Hizo zote ni aina za ukatili ambazo jamii nyingi nafikiri ni vitu vya kawaida, lakini watu wengi hawapendi kufanyiwa hivyo. Hasa sisi wakina dada au wakina mama hatupendi kufanyiwa mashambulio ya aibu. Watoto wetu tunaowalea wa sasa na maisha yetu yamebadilika, tukajitahidi kuongea nao, kuwasikiliza, kumwona mtoto kama ana kero basi asikilize. Mtoto anakuja tu, huyu naye toka hapa, ushamfukuza baba, nataka toka hapa, kumbe mtoto analawitiwa na dereva, hujui, na wewe dereva unamwamini, lakini kila anataka kukuambia umemtengenezea beria kwamba hawezi kufikia na kukupa ujumbe. Jamani, kama wazazi tupende familia zetu, tukawapende watoto wetu. Watoto ni kizazi cha serikali kijacho, tunaamini wao wakiwa wazuri na taifa litakuwa zuri.